Unaowaona hapo, huyo ni kiongozi wa kijeshi ambaye wanafanya sasa hiki kilimo, na tunapoongelea kilimo hatuongelei mazao tu, no, tunaongelea na wanyama pia. Ni kilimo pia na chenyewe, kilimo cha wanyama. Na kama ulivyoona hapo kuwa basi ili ni jeshi, na wanachokifanya hapo basi ni kwenye upande wa samaki, kwa waweze kuzalisha samaki wengi. Na hii bado ni Burkina Faso kwa mtaalamu Ibrahim mwana wa Traore. Mwanaukoo wa Mwafrika, karibu tena wakati mwingine katika chaneli yetu hii ya Ukoo wa Mwafrika na IBM Channel, mahali ambapo mimi ndugu yenu kwa majina yangu naitwa Isaya Benson Mwakilembe, naendelea kuchambua mambo ya Afrika Magharibi, kwa sababu Ibrahim Traore tunasema huyu ni rais wa Afrika kama walivyokuwa wazee wetu. Na hapa ni kwenye sekta ya kilimo. Mnakumbuka tumekuwa tukiwaambia hapa kuwa Ibrahim Traore juzi juzi hapa, badala ya kununua ma V8 SUV, SUV moja, yale ma V8 moja ni dola 200,000 ambayo ni zaidi ya milioni 500, lakini matokeo yake mwamba huyu anatembelea gari ya kawaida sana sana ambayo usingedhani anaweza akatembelea, na ukipiga hesabu yake gharama yake ni kama dola 10,000 tu, ambayo ni milioni 25, labda 25 kwenda 27. Na hana walinzi wengi kama marais wengine, no, lakini walinzi ni 8 tu, na magari yanayomwescort ni magari 4, na magari yenyewe yamekaa kijeshi kijeshi kwa sababu huyu ni captain, kumbuka hilo. Lakini first priority kwake ni raia, ni wananchi, wananchi ili waweze kuwa na maisha bora. Huyu ndiye Ibrahim Traore. Sasa angalia, jeshi amelipa kazi sio tu ya kulinda mipaka ya nchi, lakini pia jeshi linahusika katika masuala ya kilimo. Sasa hapo ni ufugaji wa samaki, ambao ufugaji huu sasa Ibrahim Traore ameamua kufuga hawa samaki kwa sababu ya moja, amesema ni kupunguza kuagiza samaki kutoka nje ya nchi, nje ya Burkina Faso, kwa sababu nchi nyingi za Kiafrika huwa zinaagiza, hasa hasa hiyo Afrika Magharibi wanaagiza vitu vingi sana kutokea nje ya Afrika, na ndio maana utakumbuka aliyekuwa mwenyekiti wa umoja wa AU ambaye alikuwa anaitwa Macky Sall. Macky Sall alikuwa ni rais wa Senegal. Lakini wakati vita vya Urusi na Ukraine vimeanza, Macky Sall kama mwenyekiti wa AU alifunga safari kwenda Urusi kwa Vladimir Putin na kuomba chakula, kwa sababu ni kawaida na hatujazoea kuona viongozi wa Afrika wakitatua changamoto zao wenyewe bila kwenda kuomba misaada kutoka nje ya bara la Afrika. Hilo mnalikumbuka vizuri sana ndugu zanguni. Kwa hiyo ndio mambo namna yalivyo. Sasa Ibrahim Traore amejifunza vizuri sana ni namna gani ya kuweza kuzalisha chakula chako mwenyewe. Sasa ndio maana unaona kwenye swala hili la kilimo au agriculture kwa ujumla, unaona sasa kwenye swala la ufugaji wa samaki ameamua kufuga samaki ili kupunguza tatizo la kutegemea samaki kutoka nje ya Afrika. Ni kiongozi pekee mwenye maono, kiongozi pekee mwenye uadilifu, kiongozi pekee mwenye ambaye ni muwajibikaji, ndio anaweza akafanya mambo Ibrahim Traore anayoyafanya, lakini vinginevyo itakuwa tofauti na hivyo. Na mnakumbuka sasa mfano nilipoongelea kuhusiana na yale matrekta ambayo alinunua, na matrekta ilikuwa kama 400 hivi, alafu akanunua pawatila zilikuwa 239, akanunua water pump 710, akanunua pikipiki kwa ajili ya kwenda huko vijijini, maana mashamba hayako mjini, mashamba yako huko vijijini, kwa ajili ya kwenda huko vijijini kuwawezesha wakulima, pikipiki kama 714, mtakumbuka hilo. Kwa hiyo hii yote ni kuwawezesha, lakini pia kutengeneza ajira kwa vijana.
Kwa sababu vijana wanapokosa ajira ndio watajiingiza kwenye madawa ya kulevya. Vijana wanapokosa ajira ndio utaona kuna sijui siku hizi kama huku kwetu kumekuwa na watu wanajulikana kama Vodafasta. Vijana wakikosa ajira ndio utaona kuna wale panyarodi, ni kwa sababu ya kukosa ajira. Lakini huyu mwamba anajaribu kutengeneza a lot of opportunities, yaani nafasi nyingi sana ili kuhakikisha raia hawa wameweza kupata ajira. Ndio maana unaona anatengeneza yani nafasi nyingi, mara kazi huku, mara kazi huku, mara kazi kule. Kwa haya yote, hata pia upande wa kilimo katika taifa hili la Burkina Faso ni ajira kwa vijana ambazo anazitengeneza. Lakini Ibrahim Traore pia amejifunza kutokana na role model wake ambaye ni Vladimir Putin, kwa sababu tunamfahamu Ibrahim Traore ni kijana apendwaye sana na Vladimir Putin. Ibrahim Traore pia amejifunza kutoka kwa Vladimir Putin kwa sababu Urusi hawanaga haya majaribio ya mbegu hizi za GMO. GMO mnajua ni genetically modified GMO, genetically modified organism. Ni vyakula vilivyoongezwa virutubisho kama mahindi yalikuwa yakomae kwa muda wa miezi 6, basi haya yatatoka maabara, yatatengenezewa maabara na yataenda kukomaa ndani ya miezi 2 au miezi 3. Ndio unasikiaga chakula cha muda mfupi, lakini chakula kile kina madhara kwa sababu watu hawafuatilii historia. Mngekuwa mnafuatilia historia, mngeweza kuelewa hicho chakula, kwa sababu miaka 1974 wakati ambapo baada ya vita vya pili vya dunia, population duniani ilikuwa inakuwa sana, kwa hiyo ikawa inatishia usalama wa Marekani na maslahi ya Marekani katika mataifa mbalimbali. Ndio sasa wakati ule wa utawala wa Richard Nixon akamuita jamaa mmoja akamteua, alikuwa ni General Secretary wa White House ya Marekani, alikuwa anaitwa Henry Kissinger. Akamwambia, ebu fanya utafiti ujue tutawezaje kudhibiti haya masuala ya nini ya population. Henry Kissinger ndio akaja sasa na hilo wazo, na hiyo kitu nimekuwa nikiongea sana sana. Hata we mwenyewe nenda hapo kwenye internet andika NSSM-200 utapata. Hiyo ni National Security Study Memorandum, ambayo hii alikuja na mpango wa kupunguza idadi ya watu duniani kwa kutumia chakula kama dawa au kama nini, kama silaha. Yes, kutumia chakula kama silaha, as a weapon. Kwa hiyo ndivyo hivyo sasa. Huku mbele ndo tukaanza kuona sasa hayo ma GMO yameanza kuja. Sasa nchini Urusi GMO, ukianza utafiti wa GMO unashtakiwa kama mtu aliyekuwa anataka kuua watu kupitia nuclear weapon. Ndio nchini Urusi ilivyo. Sasa hata huko Burkina Faso sasa, kwa nini huyu Ibrahim Traore? Kwa sababu ameenda kutafuta mbegu ya samaki ambao sio GMO, kwa sababu mpaka samaki ni GMO. Mataifa kama Afrika Kusini kule, ng'ombe GMO, majani GMO, kuku GMO, hata wamepoteza ladha kabisa. Mahindi GMO, ugali Afrika Kusini ukila hauna ladha kama huku kwetu Tanzania huku. Yaani Tanzania ugali unakula unasikia harufu yake, hasa huo umepikiwa kwenye chungu alafu kwenye kuni. Ayayayayaya. Alafu ugali wenyewe usikobolewe, uwe wa dona. Ya. Yaani nakwambia utasema asante Mungu kwa ajili ya Afrika. Lakini Afrika Kusini upate hiyo kwa sababu ni GMO nyingi sana. Ndio maana unaona Afrika Kusini kuna maambukizi makubwa sana ya HIV. Sasa haya yote ni mambo ambayo Ibrahim Traore ameyazingatia. Na katika kuyazingatia pia anaungana na watu ambao wanaweza wakatoa mbegu za asili, yani kote. Hata hawa samaki hawa uliowaona pale mwanzo ni samaki ambao sio ni GMO, no, ni samaki ambao samaki wazuri, yani samaki ambao ni mbegu nzuri. Kwa ndio maana yake. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunaendelea bado kumchambua mwamba huyu mtata Ibrahim Traore. Sasa ameamua kubusti kabisa sekta ya kilimo, kwa sababu Afrika tuna ardhi zinazofaa kwa kilimo, lakini hatulimi. Matokeo yake tunategemea vyakula kutokea nje. Viongozi wetu wa Afrika wanasubiri yani vita viishe vya Urusi na Ukraine ili sasa turudi tena kuomba msaada wa chakula kule. Hii ni aibu kubwa, aibu kubwa sana kwetu. Ndio maana nikakwambia kuhusiana na Macky Sall yule aliyekuwa rais wa Senegal, ambapo baada ya uchaguzi basi wamechukua wa vijana wadogo Mkumbuka Faye pamoja na mwenzake yule Ousmane Sonko wameweza kuchukua pale. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo katika taifa la Burkina Faso. Wameamua kuboost sasa kwenye hii sekta ya kilimo kwa namna hiyo. Ninawashukuruni sana ndugu zanguni, asanteni kwa kuendelea kunifuatilia. Asante.